Awali ni mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amewaumba waja wake ili wapate kumwabudu, akawaruzuku vipawa na mali za namna mbalimbali ili wapate kumshukuru. Akasema neno la wazi kwao, sikuwaumba majini wala wanadamu isipokuwa wapate kuniabudu. Nimwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala an yaktubuna indahu min as-saimina al-maqbulin, atujalie katika daftari lililopo mbele yake tuwe katika waliofunga, waliofanya ibada zenye kukubaliwa. Nimwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie radhi zake ziende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Nilipoulizwa na watandikaji wa jamvi, ni jamvi majlisi Nilipoulizwa na waandaaji wa majlisi, unataka kusema nini? Ingawa kwangu huwa sio swali zuri, unapoandaa majlis mtake mtu azungumze unachotaka wewe, ili mwisho wa majlisi yako upate unachokitaka kutoka kwake. Ukimruhusu aseme anachotaka yeye, anaweza kutumia majlisi yako kunufaika wewe badala ya wewe. Lakini nilishukuru kwa ukarimu wao wa kunipa ruhusa nichague nataka kusema nini. Nafikiri wamelenga kwa kipindi kilicho nacho sasa. Kipindi cha nyuma cha Kapembe, ulikuwa ukimpa mtu ruhusa ya namna hiyo, basi yeye anakwenda kurekodi kaseti nyingi sana. Anajua mahali pa kuuza kaseti zangu nimepapata. Anachagua mada zake au mada yake iliyo katika kaseti zake, anakuja kuisifia pale, baadaye anawambia kaseti ziko nje hapo. Mhadhara ukisha, watu wote wanakusanyika nje, anafanya biashara yake. Nafikiri labda ulijua siku hizi hakuna mambo hayo. Nilichagua ibada ni fursa adhimu. Ibada ni fursa njema, ni fursa muhimu sana. Na pengine kabla hatujaingia kuangalia dhana ya fursa iliyomo katika ibada, labda tukubaliane dhana ya ibada tunayokusudia kuizungumza ili tufike pamoja vizuri. Mnachohitajika ni kusikiliza tu, sio kuwa makini sana kama alivyosema Sheikh Pembe. Usiwatie watu sana wasiwasi, wakawe makini kupita kiasi. Wanaweza kuwa makini wakawa makini wao wakasahau kusikiliza ninachokisema. Ibada ninayokusudia sio ile ibada amun au alibadatu lughata, ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Si ibada hii ya jumla kiasi hichi, jina la kila analolipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuridhika kuona limefanyika, minal qawli wal amal, sawa liwe ni neno au liwe ni tendo. Hii inakidhi kusudio alilolisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa wapate kuniabudu. Linaweza likajitokeza swali kwa namna ya uelewa wa ibada tulionao, Kama ibada ni zile tunazozifahamu na ndicho kitu pekee anachokitaka Mwenyezi Mungu kwetu, shughuli zetu za kawaida zitafanyika wakati gani? Wanachuoni wakatusaidia definition hii: al-ibadatun ismun jami'un likulli ma yuhibbu Allah wa yarda min alqawli wal amal. Ibada ni jina la kila jambo analolipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuridhika kuona limefanyika, sawa ni neno au ni tendo. Kama wewe ni mfanyabiashara, unatakiwa tu uhakikishe katika biashara zako unafanya kwa namna inayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa katika ibada. Kama wewe ni fundi, unatakiwa ufanye ufundi wako kwa namna ambayo inamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa katika ibada. Silo hili ninalolikusudia. Ninalolikusudia ni ibada maalum. Pamoja na uwazi huu, zipo ibada maalum ambazo zimefaradhishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu, na hasa zile ambazo ni maarufu kwa Waislamu wengi, na pengine wengi wao wanaona hizo ndizo ibada pekee, ambazo wakati fulani zinaarifiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema buniya alislami ala khams, unajengwa Uislamu kwa mambo matano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa iqami sala wa itai zaka wa saum Ramadan wa hajjul baiti man istataa ilayhi sabila. Hizi ambazo zinafahamika kama nguzo tano za Uislamu, sehemu kubwa Waislamu ukiwaambia ibada wanaangalia maeneo hayo peke yake. Hizi ni ibada maalum. Ndicho nilichokikusudia kuangalia. Ibada ni fursa. Ibada ni fursa ili tuweze kuutumia kila muda kwa faida na kwa maana, na tuweze kuitumia kila ibada kwa faida na kwa makusudio yaliyowekwa. Alhamdulillah, kwa ibada ambayo iko usoni mwetu kwa sasa ni ibada ya saumu. Ukiachilia mbali kuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Qur'ani inavyosema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, imefaradhishwa kwenu kufunga kama ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Naamini hili mpaka sasa hivi tumo katika maandalizi ya kukaa usiku wa Lailatul Qadri. Taarifa hizi tumezipata ya kutosha kabisa. Ufahamu wa saumu tumeupata wa kutosha kabisa. Uelewa wa saumu tumeupata ya kutosha kabisa. Nilitaka niangalie eneo hilo kama sehemu ya ibada, lakini tuliangalia eneo hilo katika mlango wa fursa. Tuiangalie ibada ya saumu pia katika mlango wa fursa. Ili niende vizuri, tupite njia ifuatayo. Saumu kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama ilifaradhishwa mwaka wa 15 wa utume. Ilifaradhishwa kwa mara ya kwanza mwaka wa 15 wa utume, sio mwaka wa 15 wa kalenda ya Kiislamu, mwaka wa 15 wa utume au mwaka wa pili baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuhamia Madina. Kipindi hicho mwaka wa 15 Mtume Muhammad akiwa na miaka miwili katika mji wa Yathrib. Kipindi hicho cha miaka miwili mji wa Yathrib uligeuka jina lake Ulikuwa unaitwa Madinatul Munawwara. Madinatul Munawwara sio asili ya jina la mji huo. Mji huo ulipata jina la Madina kisha Madinatul Munawwara baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhama kutoka Maka kwenda Madina. Waarabu katika kumjenga kisaikolojia Mtume na kumwondolea dhana ya ugeni katika mji wa Yathrib alipohamia, kwa umaarufu wake na kwa nafasi yake na kile alichokifanya kama tarikhi inavyoonyesha, mji huo ulianza kuitwa Madinatun Nabi, mji wa Mtume. Jina la mji huo lilikuwa ni Yathrib. Alipofika Mtume na mambo aliyoyafanya, nataka kuzungumzia fursa sasa. Angalieni vizuri hicho ninachotaka mkione kama fursa. Mwaka wa 10 kabla ya Mtume Muhammad kuhamia Madina, walikwenda Maka watu 6 wakimuomba Mtume Muhammad ahame kutoka Maka aende Madina. Kwa nini? Walikuwa wanampenda sana? Hapana. Wakati huo Yathrib yako makabila matatu ya Kiyahudi, Banu Qainuqa, Banu Quraidha na Banu Nadhir. Yameishi pale kwa muda mrefu. Walikuwa matajiri kwa kipato, walikuwa wasomi kitaaluma, walikuwa wajanja kimji kwa sababu wamekushatembea sehemu kubwa sana. Waarabu walioko Maka walikaribia kuwa chini ya mamlaka ya Kiyahudi, na Mayahudi wale walimchukua mtu mmoja Abdullah bin Ubay bin Salul kama mwenyeji maarufu wa eneo hilo, wakamwezesha ya kutosha na wakimjenga kwamba wewe utakuja kuwa mtawala wa eneo hili, ili Abdullah bin Ubay asaidie kuwashika Waarabu wenziwe wasione vibaya kuwa chini ya wageni walioko pale. Ambao hawakuridhika na hali hiyo, waliwatuma watu 6 kwenda Maka kumuomba Mtume Muhammad ahame kutoka Maka aende Yathrib. Shida yao akifika Yathrib aweze kukabiliana na Mayahudi walioko pale, kwa sababu ni wasomi, walihitaja mijadala ya kisomi. Walikuwa wana uwezo kifedha ili aweze kuwaunganisha Waislamu walioko pale waweze kukabiliana na jamii hiyo ya kigeni. Mwaka huo wa 10 Mtume Muhammad hakuhama kutoka Maka kwenda Madina, bali alimtuma mtu, nenda na watu hawa kahakikishe wanachokisema kiko sawa. Mwaka wa 11 walikuja watu 12 kusisitiza ombi la mwaka uliopita, tunakuomba hamia kule, hapa tunaona unapata tabu, kule kuna watu wanakuhitaji, watakusikiliza vizuri kuliko hapa Maka. Mtume Muhammad hakwenda, badala yake alituma mtu mwingine, nenda kaangalie hali ikoje. Mwaka uliofuata wakaja watu 75. Hii yote ni kumwonyesha Mtume, jiulize, sisi watu 75 kama tumetumwa, unafikiri waliotutuma watakuwa wangapi? Ni kama vile wewe nyumbani kwako na familia ya watu 6 7 hivi, ukitaka kwenda sokoni utabeba watu wangapi ili mkaemee chakula watu 6? Mtaondoka watu wangapi? Niongeze sauti ya mnisikie. Mtu mmoja anatosha, anaweza kuchukua chakula cha watu 6 mpaka watu 10 anaweza kuleta bila shida ya namna yote, na wala hahitaji bodaboda wala mtu wa kumbebea mzigo. Wakija watu 75 wakikwambia tumetumwa, akilini iingie, watu 75 watakuwa wametumwa na watu wangapi?
Mbona mtu mmoja anaweza kuhudumia kundi kubwa la watu? Walikuwa wanamshawishi Mtume Muhammad kisaikolojia kwamba amini, Yathrib kuna watu wanakuhitaji. Sisi 75 tumetumwa. Jiulize, waliotutuma watu wangapi? Mtume Muhammad alishawishika na mazingira hayo. Toka mwaka wa 10 Mtume Muhammad alikuwa na maandalizi ya kuhama. Alipohamia Madina, aliondoka safari hiyo ikiwa na wasifu za namna mbili. Wasifu moja, Mtume Muhammad anakimbia kutoka Maka kwenda Madina. Wasifu wa pili, Mtume Muhammad anahama kutoka Maka kwenda Madina. Na zote sifa mbili zinakubali. Kukimbia ni kweli alikuwa anatafutwa na aliondoka kwa siri, na waliomtafuta walidhihirisha wazi kuwa wanamtafuta, na matangazo yalitoka na zawadi nono zilitangazwa, atakayempata atapata zawadi hizo, vitu vya thamani sana. Wakati huo atapewa ngamia 100. Ngamia 100 sawasawa leo na kupewa matraki, upewe matraki 100 kama zawadi yako. Ulikuwa ndio zawadi ya wakati ule. Kwa hivyo ni kweli alihesabika anakimbia, na Qur'ani inaonyesha hivyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoondoka, akaondoka kwa siri, akajificha katika ghari Thauri siku tatu, akiangalia namna gani anaweza akaondoka kwa usalama. Na maeneo mengi ya sura hiyo kama utataka kuyazungumza habari ya hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo sio sehemu ya darasa letu, nimedokeza tu ili kuonyesha fursa. Lakini upande wa pili, Mtume Muhammad alihama. Mwenye kuhama huwa ana kusudio la wapi anakwenda, huwa ana maandalizi ya mahali anapokwenda, huwa ana sababu kwa nini anatoka eneo hilo moja anakwenda eneo jingine. Na yote haya kwa Mtume Muhammad yalithibiti. Mtume Muhammad alipohama Maka kwenda Madina hakufika kama mgeni, alifika kama kiongozi anayesubiriwa. Amepokelewa kwa shangwe. Talaa albadru alaina min thaniyati alwada wajaba shukru alaina ma daa lillahi daa. Watu wamejiandaa na mapokezi makubwa. Huyu anayekuja si mgeni, anakuja kiongozi. Na alhamdulillah, ilimchukua miezi 6 kutangaza serikali ya Kiislamu katika mji wa Yathrib. Katika kipindi cha miaka 2 mpaka amri ya saumu inafika, hali ya maendeleo ilikuwa kubwa kiasi cha kuonewa kijicho na waliokuwa hawapendi jambo hilo, wakiwemo Mayahudi walioko mji wa Yathrib. Mji wa Madina ukaanza kugeuka jina kutoka Yathrib ukaitwa Madinatun Nabi. Madinatun Nabi ikahama ikawa mji wa Madina. Mambo yalivyoendelea kuwa mazuri ukawa Madinatul Munawwara, Madina iliyonawiri inayoshamiri. Na Mtume Muhammad alifanikiwa kukidhi haja ya Waarabu ya kumwita. Alifanya mijadala ya kutosha na Bani Israil au Mayahudi walioko pale, kama Qur'ani inavyosema, ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, enyi mliopewa kitabu njooni tukae kisomi tuzungumze maneno yaliyo sawa kati yenu na sisi, njooni tukae pamoja. Neno hili wewe unalisikia leo kama hadithi, lakini neno hili wakati unatoka liliwapa furaha kubwa sana Waarabu ya Yathrib. Wengine walikuwa wanashangilia kama vile mshabiki wa Simba asiyependa kujulikana akasikia Simba imefungwa akaaga anakwenda chooni, akifika chooni akashangilia akiwa peke yake chooni. Kwa hivyo Waarabu walishangilia ile hali, wanasema basi hawa wamekutana na kiboko yao, wao si wasomi, ngoja wapambane na msomi mwenzao.
Tena wazi wazi amesema taalau, njooni, ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, njooni tufanye mjadala wa wazi, tubainishe neno la sawa lililopo kati yetu na nyie. Neno la sawa hasa ni lipi? Mtume hasa ni yupi? Mungu hasa ni yupi? Njooni. Haya maneno ya kitaaluma, maneno yasiyokuwa na hofu. Hasemi maneno haya mbele ya wasomi ila ya kuwa na yeye ni msomi. Waarabu walishangilia sana katika jambo hilo. Katika huo mwaka wa 15 Mayahudi walipoona mjadala wa kisomi hauwezekani, maana yake mwenzetu anaijua sana Taurati kuliko tulivyofundishwa sisi, anaijua sana Injili kuliko tulivyofundishwa sisi, anazo taarifa mpya za Qur'ani ambazo sisi hatuna. Walipokatishwa tamaa na hayo, wakaanza mipango ya uadui dhidi ya Mtume Muhammad na Waislamu, ikiwemo kuwazuia soko la pamoja, kuwafungia biashara na pengine kuingia katika mapambano ya silaha. Walipofikia maamuzi ni hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta amri ya pili. Akaleta amri ya pili. Sijasema amri ya kwanza ni ipi kwa sababu sicho tulichokuwa tunazungumza. Lakini saumu imekuja amri ya pili baada ya amri gani? Nyie mmesilimu lini nyie? Nyie Waislamu toka zamani. Amri ya kwanza ilikuwa nini? Au nitoe hela? Natoa buku 10. Amri ya kwanza? Amri ya kwanza ilikuwa swala. Nayo namna ilivyokuja imekuja katika sampuli ya fursa. Amri ya saumu imekuja mwaka wa pili wa hijra au mwaka wa 5 katika anwani ya fursa, baada ya makafiri kutangaza mipango dhidi ya Waislamu, kuwaziwilia kiuchumi, kuingia katika mapambano ya silaha. Amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, imefaradhishwa kwenu kufunga kama ilivyofanywa faradhi kwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Inawezekana watu wangejiuliza, Allah Subhanahu wa Ta'ala unaleta amri ya kufunga kipindi hichi wakati wenzetu wanatupangia mipango hii? Allah anaanza kutoa maelezo, ayyama ma'dudat, ni siku chache tu, msiziangalie vibaya. Faman kana minkum maridan, atakayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa, au ala safarin, au yupo katika safari, fa'iddatu min ayamin ukhar. Wa ala alladhina yutiquna, na wale wasioweza kufunga kabisa, fafidiyatun ta'amu miskini, watoe kuwapa maskini. Faman tatawwa khaira, faman tatawwa khaira, mwenye kujitolea akaliona jambo hilo ni zuri akalifanya, fahuwa khairu la, hilo ni khairi sana kwangu. Wa antasumu, lakini kufunga kwenyewe hasa khairu lakum, ni bora sana, in kuntum taalamun, ikiwa mnajua kwa nini jambo hilo nimelileta wakati huu. Na leo kabisa eh? Mwisho huko anaendelea kusema yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu kwa hii amri aliyoileta sasa kwenu anakusudia wepesi, sio uzito unautafsiri katika wakati wa kufunga. Hapana. Jambo hilo likifanyika inavyotakiwa itakuwa ndiyo njia mtakayoitumia kukabiliana na hali iliyopo sasa hivi. Wenzenu wamekuwekeni vikwazo vya kiuchumi, kama sisi tulivyoambiwa na baba wa taifa wakati huo tunaingia kwenye vita vya nduli Idi Amini, kwamba Watanzania tufunge mikanda, kwa maana kuingia katika vita upo uwezekano nchi ikatetereka kiuchumi. Kwa hivyo watu wafunge mikanda. Kukosa chakula kwa Waislamu kukawa ni ibada, sio dhiki wala sio shida. Kukosa chakula ni ibada. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun, nimekuleteeni amri hii ili ikupeni kinga, isije ikatokea mtu kwa sababu ya njaa akawa tayari kuuza dini yake. Na kuleteeni amri hii ili mjengeke kitabia.
Kupenda kila kitu kizuri na kuchukia kila kitu kibaya, ili mjengeke kitabia. Dhiki ya kutokula na kutokunywa isiwe dhiki inayoweza kubadilisha fikra yako, hiyo itakuwa ni ibada kwako. Na alhamdulillah, jambo hilo liliwashtua makafiri wakati ule, wakaitana katika vikao wakasema, Muhammad ni kiongozi mzuri sana, na kuna mtu kati yetu amevujisha siri tuliyoitaka. Amewaambia watu wake eti Mungu wao amewaamrisha wakae bila ya kula, wakae bila ya kunywa katika muda wa siku 29 mpaka 30. Kuna mtu kamwambia tu ile kwamba sisi tunawawekea vikwazo huku, wanaweza wakakosa chakula kutoka sokoni. Sasa eti wameambiwa wakae bila ya kula kabisa, na watu wake wamekubali. Ili jambo liliwaathiri sana kisaikolojia makafiri. Ndio maana nazungumza ibada ni fursa. Ibada ni fursa. Ukiachilia mbali kuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiachilia mbali kuwa kuna thawabu ndani yake, lakini ni fursa kwa sababu hata namna zilivyokuja zimekuja katika namna ya kuleta ufumbuzi wa tatizo fulani lililokuwepo. Nimesema saumu ilikuwa ni amri ya pili. Amri ya kwanza ilikuwa nini? Amri ya kwanza ilikuwa sala. Kwani sala ilikuja vipi? Sala ilikuja vipi? Sala imekuja mwaka wa 12. Sala imekuja mwaka wa 12 wa utume. Kipindi ambacho miaka miwili kabla Mtume Muhammad alipoona kazi ya kufundisha Uislamu Maka ni ngumu, akatoka kwenda kilomita 60 nje ya mji wa Maka, mahali panapoitwa Taif, kwa lengo la kwamba watu kule kwa sababu hawajanizoea inawezekana watanipokea kwa urahisi kuliko hapa nilipo. Alipofika kule, kwa bahati mbaya sana, kazi haikuwa rahisi kama alivyotarajia. Alikutana na mambo magumu zaidi, alikutana na hali ngumu zaidi kuliko alivyokuwa Maka, kiasi cha kufikia kumwambia Mwenyezi Mungu maneno yafuatayo: Allahumma inni ashku dhufi quwwati, e Mwenyezi Mungu ninakushtakia udhaifu wa nguvu zangu. Maneno haya aliyasema wakati gani? Ameyasema baada ya kupigwa mawe mpaka akazimia. Kapigwa na watu mpaka akazimia. Alipozinduka anamwambia Mwenyezi Mungu maneno haya, Allahumma inni ashku dhufi quwwati, Mwenyezi Mungu ninakushtakia udhaifu wa nguvu zangu, wa qillata hilati, ninakushtakia uchache wa mbinu ya kazi hii ulionipa, wa hawana ala nnas, ninakushtakia Mwenyezi Mungu unyonge nilionao, ila man takiluni ya Rabbi, nani nimtegemee zaidi yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad analalamikia mambo yaliyomkuta Taif. Alitegemea anaweza kupata urahisi, lakini akarealize inawezekana kuna jambo nimelikosea, lazima nimwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma ashku ilaika, ninashtakia kwako qillata hilati, uchache wa mbinu za kufanya kazi hii. Inawezekana kuna mahali nimeteleza. Wewe ulikuwa ni mwaka wa ngapi? Mwaka wa 10. Mwaka wa 12 Allah Subhanahu wa Ta'ala akamchukua Mtume Muhammad katika safari ya Isra wal Miraj. Aliporudi katika safari ile akakutana mtu wa kwanza Abu Jahali, anamwambia hapa unaponiona natoka Palestina, hata ndani sijaingia, unatoka Palestina. Akamshika mabega akamtikisa kama vile kumshtua, wewe bado una usingizi, unatembea umelala au vipi? Manake Palestina wakati ule ukiwa una usafiri mzuri unahitaji mwezi mzima kwenda. Wewe unasema umeenda usiku na saa hizi uko hapa Palestina umerudi. Wewe utakuwa au ulikuwa unaota? Akamwambia sijaota. Hata ndani nakwambia sijaingia, unaniambia naota. Akamwambia hivi nikiwaita watu utasema maneno haya? Akamwambia kukwambia wewe, haja yangu ilikuwa uniitie watu. Alhamdulillah, hayakupita masaa matatu nyumbani kwa mtume palikuwa pamejaa watu. Yule aliyekuwa anasimamia mtume asiwaambie watu neno la Mwenyezi Mungu, yeye ndio akawaita watu waje wamsikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaeleza aliyoeleza na mwishoni akawaambia, katika safari yangu ya Isra wal Miraj, jambo kubwa nililokuja nalo kwangu na wanaoamini kama mimi ni kusali swala tano kila siku. Makafiri wakasema, basi kwa hapo itakuwa afadhali. Kwa maneno Muhammad hatumwezi, kwa hoja Muhammad hatumwezi, lakini kwa hili alilolisema sasa, kuswali mara tano kila siku, Watu watamkimbia sasa hivi, mwacheni. Sisi hapa tunasali kwa mwezi mara moja, inatokea tano, kila watu watachoka, watamkimbia, hilo tuliache, mwacheni na jambo hilo. Fursa ikapatikana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa na access ya kukutana na Waislamu mara tano kwa siku, kiasi kwamba ilifikia asipokuona swala mbili anatuma watu ukatafutwe, yuko wapi, mbona haonekani katika swala? Kwa sababu sala kilikuwa ni chombo cha mawasiliano, kilirahisisha mawasiliano baina yao. Ilikuwa ni fursa muhimu sana. Watu walipata fursa ya kujifundisha dini yao, watu walipata fursa ya kufahamiana, watu walipata fursa ya kuingia dini kwa urahisi, watu walipata fursa ya kubadilishana uzoefu wa kukabiliana na changamoto zilizokuwepo. Sizungumzii thawabu, nazungumzia ibada kama fursa. Nazungumzia ibada kama fursa. Sisi alhamdulillah, mwezi wa Ramadhani na uita mimi ni ibada na yenyewe ni fursa. Nitakupeni fursa ninazoziona hapa sasa. Huu Mtambani huu ni kama misikiti mingine yoyote ile. Idadi ya wanaosali mwezi wa Ramadhani inaongezeka kuliko kabla ya mwezi wa Ramadhani. Sawa sio sawa, imamu? Niko sawa sawa? Hii ni fursa. Hii ni fursa. Imamu, unaweza kuitumia fursa hii kuwa organize hao waliokuja ili wasiondoke hapa ila kituo kiwe kimefaidika na wao. Ibada ni fursa. Kilichowaleta hapa sio kukufuata wewe imamu. Kimewaleta hapa ni saumu. Na ukimpitia mmoja mmoja, pitisha karatasi uulize kwa nini umekuja hapa, atakuwa hana maelezo. Lakini kishafika hapa. Naeleweka vizuri eh? Lugha fupi unaweza kusema kilichowaleta hapa kwa 90% ya wale ambao hawakuwa wakija kabla ya Ramadhani ni njaa. Basi. Na wakishiba wataondoka. Sasa hii ni fursa. Wakati njaa imewaziwia joto la nje, waje humu kwenye uwanja mpana wenye madirisha mengi na mafeni mengi, pengine hali ya joto itakuwa nafuu. Uislamu hauna tatizo na sababu zinayemfanya mtu aingie katika Uislamu. Uislamu humwangalia mtu alipoingia akafanya nini. Kuna watu katika ulimwengu huu wanaingia katika Uislamu kwa kufata wanawake waoe. Sawa sio sawa? Uislamu hauna tatizo na hiyo sababu. Wala huwezi kumkataa kwamba wewe ukufata dini umefuata mwanamke, fata mwanamke hivyo hivyo. Lakini ulipokuwa Muislamu sasa, je, Uislamu uliutekeleza unavyotakiwa? Sababu iliyokufanya uje katika Uislamu nyingine, si tunakutizama ulipokuwa tayari katika Uislamu, nini ulichokifanya? Sababu zilizowafanya watu hawa waje humu msikitini sio sababu yetu sisi, sio kesi yetu, lakini washakuja msikitini. Naeleweka vizuri? Hii ni fursa tunao. Je, nafasi yetu ni kuwazodoa? Nafasi yetu ni kuwajenga? Nafasi yetu ni kuwaimarisha? Hii ni fursa imetokea hapa. Hii ni fursa ilitakiwa itumike kwa namna nzuri. Mwandishi mmoja anasema Ramadhanu shahrul quwwa, Ramadhani ni mwezi wa nguvu. Hiyo ni fursa. Ramadhani ni mwezi wa nguvu. Nguvu ya Ramadhani iko wapi? Akasema, angalia mahali popote duniani, siku za Ramadhani, hali za miji katika maeneo yaliyo na Waislamu wengi, hali ya miji huwa na utulivu mkubwa sana, ikiwemo Kinondoni. Hivi Ramadhani hii na kabla ya Ramadhani, hali ya Kinondoni iko vile vile? Hiyo ni nguvu walionayo Waislamu. Kwa bahati mbaya wenyewe hawajui kama hiyo ni nguvu, lakini wakiitafsiri kuwa ni nguvu, imeweza kusimamisha shughuli za changudoa, ni nguvu hiyo. Imeweza kusimamisha nguvu za vituo vya hovyo vya haramu, mapombe na nini, madanguro yamesimama, ni nguvu hiyo. Ni nguvu silence, haimpigi mtu wala haifanyi chokochoko na mtu yeyote. Naelewa vizuri? Ukiijua hiyo ni nguvu, ukaamua kuitumia kama nyenzo yako ya kuleta mabadiliko ya kijamii, utakuwa unatumia nguvu sahihi ambayo haikupi lawama na mtu yoyote.
Naeleweka vizuri hapo? Ibada ni fursa. Lakini kama tunavyoambiwa, Waislamu wana matatizo mengi sana, lakini matatizo makubwa walionayo Waislamu ni matatizo ya nafsi zao. Hayo ndio matatizo makubwa sana, ni matatizo ya nafsi zetu sisi wenyewe ndani. Hayo ndio matatizo makubwa kuliko tatizo lolote. Kama mwanachuoni anavyosema, fala yakhafanna ahadun illa dhanba, mtu wewe mmoja yote kati yetu asiogope kitu chochote katika dunia hii, aogope makosa yake yeye tu. Hilo ndio jambo la kuogopa. Hata ukikutana na mtu mbaya kiasi gani, badala ya kumuogopa yule mtu mbaya, ogopa makosa yako. Ushajua mtu mbaya, hutumii mbinu ya kwenda naye. Naeleka vizuri? Unaweza kumkimbia, unaweza kujipendekeza, unaweza kumuomba radhi. Ogopa kosa lako, ndilo litakalo kuathiri kwa mtu huyo, sio mtu huyo alivyo. Mtu huyo madhali kuna watu wanaishi nao, kuna watu wanamjulia anachokitaka. Ogopa kosa lako kutojua anachokitaka ni nini. Jijenge kwa mazingira anayohitaji ili uweze kwenda naye, uweze kubadilisha jambo taratibu. Ibada ni fursa. Saumu, kama wanavyosema wanachuoni, as-saumu akbaru aunu ala taqwa. Saumu ina mchango mkubwa sana wa kumbadilisha mwanadamu kitabia, kupenda vitu vizuri na kuchukia vitu vibaya. Saumu ina mchango mkubwa sana wa kumjengea jambo hilo. At-taqwa, ukiitafsiri lugha nyepesi ya Kinondoni, ni tabia ya kupenda kila kitu kizuri na kuchukia kila kitu kibaya. Tabia hiyo ndio inaitwa taqwa. Saumu ina mchango mkubwa wa kumpa mwanadamu tabia hiyo. Ndio maana unaona ikifika saumu tu hivi watu wote wanajaa msikitini. Saumu ishafanya kazi yake. Hiyo ni fursa, ishakukusanyia watu. Idadi kama hii ungekuwa ni mkutano wa siasa, tungehitaji sio chini ya 600,000-700,000 kuandaa. Lakini hapa tunasema tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, watu wote wanakuja hapa. Na wakikaa hapa wanakaa wametulia kukusikiliza. Hakuna anayejadili mpira hapa, hakuna, wote wanataka kusikiliza. Hii ni fursa. Hii ni fursa muhimu kama tunaweza kuitumia kwa namna inayofaa. Mada yangu ilikuwa inasema ibada ni fursa. Sikusema ibada ya saumu ni fursa, ibada ni fursa kwa ujumla wake. Ibada zote ni fursa kwa ujumla wake. Ibada ni fursa kama zitajulikana kwa Waislamu kuwa ni fursa na zikatumiwa kwa namna ya kutafuta tija ya fursa iliyopatikana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia haya na akatuachia twende nayo, walillahi alhamd. Katika sala tuna sala ya Ijumaa ambayo wajibu wake kila watu lazima wasali Ijumaa, tena kuwe na hutuba mbili. Yanatangulia maneno, ukisema hadithi dhaifu, ukisema sahihi sawa sawa. Idha saida al-khatibu ala al-minbari fala yatakallamu ahadu minkum waman takallama faqad lagha waman lagha fala jum'ata lah ansitu wastami'u la'allakum turhamun. Akisimama khatibu siku ya Ijumaa anahutubia, watu wote na watulie. Ukisema kumwambia mwenzio hebu tulia, wewe ndio umecheza. Tulieni msikilize mpate kurehemewa. Hata kama utaita hadithi dhaifu, hadithi dhaifu kwenye sheria haihalalishi, haiharamishi, inahamasisha, inafanya kazi hiyo. Alhamdulillah, ni wewe sasa uishindwe kuitumia fursa hiyo. Dini ishakupa. Sasa kama utaitumia khutba kuwagawa waumini, hilo ni tatizo lako. Kama utaitumia fursa kuwafanya waumini wauchukie msikiti, hilo ni tatizo lako. Lakini dini imekupa fursa, watu wako hapo wametulia kwa amri, wanakusikiliza wewe. Tumia fursa hiyo vizuri kuwaambia nini kinachotakiwa kufanyika. Jambo hilo kila wiki lazima lifanyike. Jambo hilo kila wiki lazima lifanyike. Kama una jambo wala usiwe na haraka, wewe subiri, wiki itakuja tu, ujumbe utawafikishia na watu watakuja wote, watatulia kukusikiliza. Panga kwa namna nzuri inayokubalika katika sheria, fikisha ujumbe wako. Ibada ni fursa. Ibada ni fursa muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Ramadhani ni mwezi wa nguvu. Mwanadamu anapambana na nafsi yake, anaiziwia kula, anaiziwia kunywa, anaiziwilia matamanio ya halali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema wataalamu, Mtu ambaye anaweza kuizuia nafsi yake kwenye chakula, mtu ambaye anaweza kuidhibiti nafsi yake kwenye chakula, anaweza kufanya maamuzi mengine yoyote kwenye nafsi yake kama alivyofanya kwenye chakula na kinywaji. Kama anaweza kujizuia matamanio, asimuingilie mkewe wa halali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atashindwaje kukataa rushwa ni haramu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Shahrul Quwwa, Ramadhani humwandaa Muislamu kuwa imara, sio dhaifu unayeweza kumchezea kwa sababu ya tamaa ya chakula au kinywaji au kipato cha namna fulani. Hapana. Muislamu katika saumu anajengeka kuwa mtu imara. Achilia mbali kazi itakayoweza kufanya na saumu, kama anavyosema Mtume Muhammad, sumu tasihu, fungeni mtatengeneza afya zenu. Kutengeneza afya ni fursa muhimu sana. Kwa sababu gani? Almu'minu qawiyun, Muislamu mwenye nguvu, khairun, ni mbora, wa habu ila Allah, na anapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu, min almu'min dhaifi, kuliko muumini aliyo dhaifu. Wa fi kulli shay, na katika kila jambo. Afya ni rasilimali muhimu sana ambayo anahitaji mwanadamu katika maisha yake ya kila siku. Uislamu unasema wewe funga tu, ukishafunga saumu itafanya kazi ya kutengeneza afya yako. Utakuwa umetengeneza rasilimali muhimu sana itakayokupa nguvu ya kufanya kila jambo unalolitaka muda ukuwa una afya nzuri, kama alivyosema Imam Shafi, wala taasa anil faita, mtu asipate masikitiko kwa vitu vingi alivyovikosa. Wa indahu alislamu wal afya, kama anao Uislamu na anayo afya njema, asipate tabu na mambo mengi yaliyompita. Madogo sana hayo, yanatafutwa tu na wakati fulani huwa yanatoweka, mtu amepata. Lakini kama una Uislamu na una afya njema, hilo jambo ni neema kubwa sana kwako, kwa sababu kuna wenzio wana mapesa chungu mzima, lakini hawezi kula biriani, ana tatizo la kisukari. We huna biriani, we subiri hata siku ya shughuli. Ukipata siku ya shughuli, shughulika kisawasawa, naeleweka vizuri? Utafurahia tu, huna tabu. Afya njema ni rasilimali muhimu sana. Afya njema ni rasilimali muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu. Lakini afya njema huiruhusu akili ya mwanadamu kushughulikia mambo muhimu. Usipokuwa na afya yako njema, akili yako hushughulikia tatizo ulilonalo badala ya kushughulikia maendeleo yako. Kwa hivyo Mtume anaposema sumu tasihu, fungeni mtapata afya, anazungumzia fursa muhimu sana ambayo utaipata kama wewe utakuwa umefunga. Utatengeneza afya yako, jambo la muhimu sana ambalo litakusaidia katika maisha yako ya kila siku. Si ibada hizo mbili tu, tunayo ibada ya zaka. Katika Ramadhani hii nimetoka kusikia hapa tangazo la zakatul fitri. Zakatul fitri ni fursa, fursa kwa waliokuwa hawana wapate, watapata, ni fursa watapata. Lakini haiishii kwamba waliokuwa hawana wapate fursa hiyo, hapana. Zakatul fitri hujenga mahaba na mahusiano mema kati ya walionacho na wasionacho. Zakatul fitri inajenga mahusiano mazuri kati ya aliyenacho na asiyenacho. Unajua Idi imefika, watu wote tunataka kufurahi. Jirani yako yeye na watoto wake hawana chakula, wanakuoneni mnamwaga chakula jalalani. Unafikiri wanawatazama katika sura gani? Wanawapenda nyie? Hawawezi kuona kama mmewathamini, lakini wao wako jirani, wakaona mmekumbuka shida yao na wao wakafurahi kama mnavyofurahi nyinyi. Unafikiri ni mapenzi, ni mahusiano makubwa kiasi gani? Na ndio maana utaratibu ikawa, usimwite mtu kuja kula kwako, mpe. Elewa vizuri. Na usimpe kwa kumpelekea nyumbani kwako ukajitia unamheshimu sana, unamgongea mlango, bwana hivi nimekuletea zakatul fitri. Hapana. Inawezekana ukawa ni msaada, lakini unamfedhehesha ndugu yako katika familia yake. Mwite ndugu yako pembeni, mpe ukiwa naye huko, arudi nyumbani kama aliyetoka kuhangaika, anashughulikia familia yake, arudi akiwa ameshika kitu mkononi kwenye familia yake. Mjengee heshima ndugu yako katika sura hiyo, usimfuate ukampelekea, unamdhalilisha ndugu yako katika Uislamu.
Ndio maana Sheikh Pembe akasema imeanza kukusanywa hapa. Hii inasaidia ambaye anahisi hawezi basi aje achukue. Naeleweka vizuri? Na pengine atumie mbinu, akitoka nyumbani aage na kwenda zangu kuzunguka. Hata ikiwa ni wakati wa sala, akija hapa akiichukua basi asiondoke naye wakati huo huo, hata mkewe akajua akachukua msikitini huyo. Apige misele kidogo. Yaani hii inaitwa kuzuga ile. Ili aingie nyumbani aonekane kapita huku na huku, ili watoto kesho na wao wafurahie kama wanavyofurahia watoto wa wengine. Hiyo ni zakatul fitri. Mbali na kuwa ni amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zakatul fitri siyamukum mu'allaqun baina as-samai wal ardi wala turfa'u illa bi zakatul fitri. Saumu zenu zimeangika, hazifikii kupata malipo ile mmetoa zakatul fitri, hilo liache. Hiyo ni sababu inayokufanya utoe, lakini ukishatoa zakatul fitri kuna jambo inafanya. Anasema Mtume Muhammad, tahadu tahabu, peaneni mtapendana. Kwa zakatul fitri ni chachu ya kurutubisha mapenzi kati ya Muislamu na Muislamu, ni chachu ya kurutubisha mapenzi kati ya Muislamu na hata asiyekuwa Muislamu. Hizi ni fursa, mbali na kuwa ni ibada, lakini ni fursa. Tunahitaji kujenga mahusiano yetu. Tunajenga mahusiano kwa njia zipi? Tunafanya nini? Lazima tuziangalie ibada kama fursa na tuzitekeleze kwa adabu iliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kufaidika na fursa hiyo. Sikwambii zakatul mali kama inavyosema Qur'an, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Mtume Muhammad, chukua katika mali zao sadaka. Sadaka haichukuliwi kwa nguvu, kinachochukuliwa kwa wajibu ni zaka. Maana yake chukua zaka kutoka kwa Waislamu, uwataharishe, ondoa haki isiyokuwa yao kwenye mali zao, wataharishe, wape miongoni mwao waliokuwa hawana, ili kuondoa chuki baina yao na wenzao. Kazi hiyo. Na ndio maana Mtume Muhammad anasema tuukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim, huchukuliwa kutoka kwa matajiri wa eneo husika na hupewa masikini wa eneo husika. Usichukue zaka humu msikitini alafu ukaenda kupeleka Mkuranga. Naeleweka vizuri? Kuna watu humu hawana ajira, unasikia kuna zaka humu imepelekwa Mkuranga, imamu atakuwa hawakuelewi. Utakuwa hawakuelewi kabisa, na fikra za kwamba huyu hatufai zitaanzia hapo. Naeleweka vizuri? Lakini ukitoa jambo lenye tija humu ndani, ukawafikiria kwanza waliomo humu ndani, wao wataanza kuona huyu bwana anatufaa, huyu ndo anatufaa. Naeleweka vizuri? Kwa sababu hiyo ni fursa. Ibada ni fursa. Allah subhanahu wa ta'ala alituletea amri hizi ili kujenga mshikamano baina yetu. Tutajenga mshikamano kwa namna gani? Qur'ani inasema hivi, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Sasa mtakuwa ndugu kwa sababu wote mnaitwa Musa na Isa? Mtakuwa ndugu kwa sababu yako mambo yakifanywa na Muislamu wakati anatimiza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo hayo yatampa mapenzi yeye na ndugu yake Muislamu. Hayo mambo yatajenga mahusiano mazuri kati yake yeye na Muislamu mwenzie. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lugha fupi tu, innamal mu'minuna ikhwa. Hatuwezi kuwa ndugu kwa kusoma sana aya hii wala kwa kuihifadhi wote aya hii, hapana. Tutakuwa ndugu kwa kuzingatia activity alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambazo ukizifanya activity hizo zitakufanya wewe na mwenzio muwe na mahusiano mazuri. Jubilatil qulubu hubbu man ahsana ilayhi, nafsi ya mwanadamu hulazimika kumpenda anayefanyia vizuri. Maumbile ya mwanadamu yako hivyo. Kwa hiyo tumetakiwa zakatul fitri. Nani ambaye atapewa na mwenzie bado aone kafanyiwa vibaya? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametokea ibada ili kutusaidia kujenga mahusiano mazuri baina yetu. Ndio maana nikasema ibada hizi ni fursa. Hasa kama ni fursa, fursa hutumiwa vizuri. Hii Lailatul Qadri inayozungumzwa kesho, alhamdulillah, katokea mtu atafadhili chakula. Ugonjwa mkubwa sana wa Waislamu.
Na inawezekana bila ya tangazo hili wasingejitokeza watu wa kutosha, kwa sababu kula ni kubwa zaidi kuliko Lailatul Qadr. Umeelewa Imamu? Kula ni kubwa zaidi kwa Waislamu kuliko Lailatul Qadr. Lailatul Qadr Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema khairun min alfi shahri. Jambo moja la ibada ukifanya katika Lailatul Qadr khairun min alfi shahri, ni bora jambo hilo kuliko kufanya ibada ya namna hiyo wakati mwingine kwa miezi 1000, zaidi ya miaka 80. Hii ni fursa ya kukuza thamani ya umri wako. Umefanya makosa mangapi huko nyuma? Tumia fursa kutafuta kheri. Mwenyezi Mungu akuwekea fursa. Siku hii ukifanya ninakulipa kama mtu aliyefanya ibada ya namna hiyo miaka 80. Sasa kula ubwabwa liwe jambo kubwa kuliko jambo hili. Hili ni tatizo la kujua Lailatul Qadr ni nini kuliko maana ya jambo lenyewe linavyokusudiwa. Nikushukuru Imamu kwa wazo hili, na hasa huyo bwana aliyotangaza waziwazi kwamba bwana, daku ya watu wote hawa mimi naimudu. Utaona nyomi la kesho litakavyokuwa. Narudia kusema Uislamu hauna tatizo na sababu zinazomfanya mtu aende mahali fulani. Uislamu hauna tatizo hilo. Uislamu unamwangalia, ushafika Lailatul Qadr, umekaa sasa unangoja huo ubwabwa au kuna jambo utafanya. Hilo ndio jambo la muhimu. Eleka vizuri. Kwa hivyo watakao kuja imamu wasimamie ili wafaidike na siku hiyo. Ni fursa. Ni fursa ya kuongeza thamani ya umri wa mtu. Mwenyezi Mungu ametupangia mwenye miaka 70 itakuwa 70 tu, haizidi. Miaka ya mtu haipungui wala haizidi, lakini thamani ya umri wa mtu inaweza ikaongezeka. Na Lailatul Qadri ni moja ya siku ambazo zinaongeza thamani ya umri wa mtu. Ndio maana Mtume Muhammad katika mafundisho yake akawakataza Waislamu kubeti kwa mtindo huu. Unajua hii ya kesho ya kubeti, yaani kuvizia tarehe 27 ni kubeti, yaani unabahatisha. Mtume Muhammad alikuwa anajitoa yeye na familia yake 10 lote la mwisho. Na leo mzuri anamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu hatutakiwi kubahatisha, tunatakiwa kuwa na imani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya mambo yana maana yake na yana umuhimu wake. Mwanadamu akiweza kuidhibiti nafsi yake siku 10 akawa jambo lake ni la Mungu tu. Tena na hizi 10 ukizisikia, sio 10 hizi tunafanya sisi huku. Sisi tunaanza 10 tunakuja saa 6 za usiku, tunamaliza alfajiri tunatoka. 10 watu huwa hawatoki msikitini usiku na mchana, hawatoki siku 10 ila bidharura, isipokuwa dharura tu inayomfanya atoke nje. Yumo katika ibada usiku na mchana kwa siku 10. Ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad. Anaikosaje Lailatul Qadr? Anaikosaje? Naeleka vizuri. Na huyo ndiye mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasemaje juu yetu kwake yeye? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mnacho kiigizo kizuri kutoka kwa mtume. Hasa kama tunataka kubahatisha Lailatul Qadri, tukae siku 10, tusijaribu siku moja. Hai, ikiwa sio ndio ule bwabwa ndio tushakula. Twende hivyo. Ili jambo ni kumuimarisha mwanadamu katika imani yake, ni kumuimarisha Uislamu katika takwa. Mwanadamu, takwa ni jambo la kitabia. Jambo la kitabia linajengwa, linalelewa, linalindwa. Ndio takwa ilivyo. Hakuna mtu anaamka asubuhi akasema mie mcha Mungu. Hapana. Wacha Mungu wanaleleka, wanajifunza, wanajipinda mpaka maana hili ni jambo la kitabia. Hata yule mtu anayevuta sigara hawezi kuamua kuwa mvuta sigara siku moja tu. Ataanza siku ya kwanza kwa kuiga, siku ya pili kwa hamu, kuna siku itakuwa ni tabia. Akiikosa anakwambia bwana, mimi bila kuvuta sigara hata nikimaliza kufuturu nasikia kichefuchefu kweli mpaka nipate sigara. Ili jambo limeshajenga tabia kwake. Hata ukimwambia hicho kifua unachokohoa ni sigara, atakwambia wangapi wanavuta sigara wakaoi bwana, huu ugonjwa tu. Hawezi kuacha kwa sababu hilo jambo limekwisha mzoea. Ibada inakuwa iwe sehemu ya tabia zetu, ndio rahisi kutekeleza ibada. Na wakati huo sio maamuzi, lazima ujitolee, ukusudie. Innamal a'malu, mtu akusudie kujitoa siku 10 ili Mwenyezi Mungu ampe kitu anachokitaka.
Lakini kumi la kwanza ni kumi la rehma, kumi la pili ni kumi la maghfira, kumi la tatu ni kumi la kuacha moto na huru. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alionekana anafanya ibada mpaka miguu inavimba. Maswali yakaja, Mtume, mbona unafanya hivi, unajitesa hali ya kuwa Mungu kakusamehe dhambi zilizopita na uko mbele kama utakosea kisha samehe kabisa, upumziki? Majawabu ya Mtume yalikuwaje? Afalam akun abdan shakura, basi siwi mji mwenye shukurani? Basi kama nimepewa hali hiyo, alionipa hali hiyo, mimi namrudishia nini? Simuonyeshi shukurani. Lazima nishukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kanisamehe dhambi hata sijafanya, lazima nionyeshe shukurani kwake. Mwenyezi Mungu ametuambia au dini inatufundisha, kumi la kwanza ni la rehma, kumi la pili la maghfira. Haya, tumeshapata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Ndio shukurani yenyewe hiyo tunamwita, hatuji paka upe kwa ubabwa. Ndio shukurani hiyo tunampa Mungu kweli? Ilitakiwa tuonekane kumi la mwisho tunamshukuru Mwenyezi Mungu katusamehe makosa yetu, na anasema kumi hili ninawaacha huru na moto. Sasa furaha ya kusikia taarifa hiyo ndio ipi sasa unaionyesha? Tumia fursa hiyo ya kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ninawacheni huru kwa moto, onyesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ni fursa na lazima tuzitumie kwa namna bora inayofaa, na tutumie kwa maana ya fursa. Thawabu tutazipata kwa sababu jambo tunalolifanya ni jema, lakini lazima tuzingatie makusudio. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila ibada kaeleza, ili ufunge vizuri nataka ufike hapa. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kama ukufika hapa, wewe na ambao hawajafunga hamna tofauti. Ni kama vile umesoma mpaka darasa 7 alafu hata kuandika jina lako uwezi. Wewe na ambao hawajasoma hamna tofauti. Umekwenda shule ukuelewa, wenzio hawakuelewa, shule hawakwenda. Naeleweka vizuri, tofauti yenu ndogo sana. Wenzio hawakwenda, wewe ukuelewa, lakini wote wajinga tu. Naeleweka vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuwe wacha Mungu. Kama Ramadhani kweli imefika, imekwisha, hujapata hilo jambo, wewe na ambao hawakufunga hamna tofauti. Wewe na ambao hawajafunga hamna tofauti yoyote. Maana yake hukufaidika, hukufikia lile lilokusudiwa. Hii ni fursa, itumie vizuri. Sasa fursa hiyo itumie kwa kuzingatia, unajisemea wenyewe vigezo na masharti. Ukipuuza vigezo na masharti upati yale matokeo. Ibada ziko hivyo. Sasa hatufanyi jambo kwa kubahatisha, tunafanya jambo kwa kujua, tunafanya jambo kwa misingi, tunafanya jambo kwa malengo. Kama nilivyosema, Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada hizi alizotuletea ametuletea kama fursa, na ukiziangalia nyakati alizozileta. Ibada ya saumu imekuja mwaka wangapi? Mshasahau. Yaani mko mnanisikiliza tu au mnafurahia hizi na mwaka wa 15 wa utume au mwaka wa pili wa hijra. Ibada ya sala imekuja mwaka gani? Shepembe, siku nyingine ukija niweke na bakora Maana mimi mwalimu nachapa mimi. Madrasa bila kuchapa mambo hayaendi vizuri. Ibada ya sala imekuja mwaka wa 12 wa utume. Najua hizo ni katika nguzo tano za Uislamu, lakini nakuonyesha fursa iliyomo humo ndani ili na wewe utumie kama fursa. Fursa zilizomo humo ndani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama nilivyoeleza, aliitumia sala kama fursa. Fursa gani? Aliwa organize Waislamu. Akahama kutoka Maka kwenda Madina, akaitumia sala kuwa organize Waislamu. Na Qur'ani inatoa uthibitisho huo, wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema iliyokujieni nyie Ausi na Khazraj, idh kuntum adaa, kumbukeni mlikuwa maadui hamuelewani, fa'alafa Allahu baina qulubihim, baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akaziunganisha nyoyo zenu, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa kupitia neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkawa ndugu. Neema hii ilikuwa nini? Uislamu ulikuwepo wa kuungana wale. Neema hii ilikuwa ni ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa ndugu. Fursa hiyo imetokea, na Mtume Muhammad alitumia neema hiyo kwa nyenzo ipi? Nyenzo aliyoitumia alipofika tu Madina, akaanza kujenga msikiti.
Na alipofika Madina mjini akasema natafuta kiwanja cha kujenga msikiti. Wakajitokeza watu, kiwanja cha kununua. Kwani unataka kufanya nini? Nyumba ya kulala? Sema nataka nijenge msikiti tufanye ibada. Mimi najitolea. Akamwambia mambo ya kujitolea sitaki. Usije baadaye ukasema nilitoa hapa mimi lazima niwe mdhamini. Nataka kununua mimi. Eleka vizuri eh? Akanunua kiwanja. Akamwambia haya, njooni tujenge msikiti hapa sasa. Msikiti ukishakamilika, wa kwanza kutia mguu Mwenyezi Mungu. Anasemaje? Wa anna almasajida lillah. Msikiti ni nyumba ya Mungu. Wewe uliojenga, uliotoa kiwanja, wote nyie sio. Msikiti nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaitumia nyumba hiyo kuwa organize Waislamu. Akawaelimisha Aus na Khazraji kujua Uislamu kupitia mlango wa swala. Si mnanielewa vizuri? Alitumia fursa zilizokuwepo. Na msikitini aliwafundisha mbali na tauhidi, aliwafundisha masuluhisho la tatizo la kiuchumi. Akawaambia ndugu zenu wametoka Maka, hawa wameacha kila kitu, hawana kitu, wasaidieni ndugu zenu. Wakajitokeza, bwana, kwa jambo lililotufanyia hapa Yathrib, sasa hivi Mayahudi wanatuheshimu sisi, tuko tayari kugawana na ndugu zetu nusu kwa nusu mali zetu. Akasema jambo zuri, lakini haliwezi kufanyika. Muhajirina wakaona, Mtume sasa mbona unakanyagia tena hapo? Wako tayari kutugawia nusu kwa nusu, tena wewe unatia mguu. Sema kugawana hamna hapa, kupeana hivi hivi hapana. Mimi nawashauri ninyi, mna kazi, baadhi yenu mna biashara, mna mashamba, waajirini hawa wakalime kwenye mashamba yenu, alafu mwisho wa mwaka mgawane mazao. Alafu akawachukua mzengwe, nyie si Wazaramu nyie? Akawachukua mzengwe, manake mzengwe kukaa faragha. Akawachukua muhajirina mzengwe, akaambia sasa nimeshawatengenezeni mchongo hapo, ole wenu mkazembee kufanya kazi, mtakuwa maboi kila siku. Fanyeni kazi kwa bidii ili mpate mazao ya kutosha, mkigawana na nyie mpate mtaji wa kufanya mambo yenu, msiendelee kuwa watumishi namna hiyo. Mtume tumekusikia. Wakafanya kazi kwa bidii sana. Katika kipindi kifupi sana hali ya uchumi wa Waislamu ilibadilika sana, na kila mmoja akawa na chanzo cha mapato kizuri, anao mtaji wa kutosha. Mtume alitumia nini? Aliutumia msikiti, alitumia sala kama fursa ya kuwa organize Waislamu walioko pale. Jamani, ibada ni fursa kama inajulikana na itumike vizuri. Ibada ni fursa, na katika mwezi wa Ramadhani ni fursa muhimu sana, kwa sababu idadi ya Waislamu katika mwezi wa Ramadhani ni kubwa, tena idadi ya watu wasikivu na wakarimu, wanapenda sana kusikiliza neno la Mungu na wako tayari kufanyia kazi agizo lolote la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wewe namna gani unatumia fursa hiyo? Tumia fursa hiyo kuwafanya wasiondoke baada ya Ramadhani kwisha. Tumia fursa hiyo kuwafanya hata wakiondoka waondoke wakiwa na Uislamu huku wanakokwenda. Itumike fursa hii kujenga umoja na mshikamano baina yetu. Ibada ni fursa, ndicho alichokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkipata thawabu, mkipata pepo, Mwenyezi Mungu anasema la in shakartum la azidannakum. Mkishukuru. Kushukuru nini? Sisi wengi tumezoea kusema kushukuru ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kusema alhamdulillah juz'un min ashukuri, ni sehemu katika shukurani. Lakini shukurani ya kweli ni kulitumia alilokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna inavyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio shukurani ya kweli. La in shakartum, mkishukuru, nimewaletea saumu mkaitumia kwa namna inavyotakiwa, mkapata tija iliyokusudiwa, mkajenga umoja na mshikamano, mkaondoa udhaifu mlionao baina yenu, mkatibu maradhi ya udhaifu na nafsi zenu, mkazifanya njaa sio chachu ya kuwafanya mkubali kila mnaloambiwa. Njaa kwenu ikawa ni ibada, sio jambo la kukuvuta mtu kama shemere vile. La azidannakum, nitakuzidishieni. Na wazidishia kitu gani? Nitakupeni pepo. Hatupati pepo kwa sababu tumeswali sana. Hatupati pepo kwa sababu tumekesha Lailatul Qadri. Tunapata pepo kwa sababu Mwenyezi Mungu kafurahi. Tulitimiza anayoyataka, anatuzidishia, anatupa zaidi ya vile tulivyopata. Hebu sikiliza maneno haya ya kitablighi, alafu unaambie kama wewe una thawabu kweli za kupata hayo. Mtu atapewa pepo Nyumba 70,000, kila nyumba vyumba 70,000, kila chumba vitanda 70,000, kila kitanda mahurul aini 70,000. Sasa umeingia chumba kimoja kina vitanda 70,000, umekaa kitanda kimoja mahurul aini 70,000. Niambie wewe utakunywa alkasusi ngapi ili ushuke kwenye kitanda kimoja uende kitanda cha pili? Haya malipo haya ndo nini? Ndo hii utakayokesha kesho, ndo upewe hayo. Kesho yenyewe unasema kama unasema baba haupo siji, ndo hiyo kweli na malipo ni yale. Hapana, tupate pepo kwa sababu tunafanya vizuri sana. Tunapata pepo kwa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ibada kwetu ni fursa, tusitumie namna nzuri. Niseme kabla nilivyosema wasemaji, khairu kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni machache yenye kuelekeza. Inawezekana unataka kunirekebisha, unataka kuniuliza, unataka kunipinga, lakini kwa yote hayo, hasa hili la kunipinga, nipinge vizuri, usije ukafanya siku nyingine nikialikwa hapa niogope kuja. Pale bwana wanapinga wale. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.